Yes, bana tuko hapa katika hospitali ya Ocean Road mahali ambapo Jua Kali ama timu Jua Kali wamekuja kutoa msaada ama kuungana na wagonjwa wa kansa kwa ajili ya kufurahi pamoja. Na hapa niko mmoja ya timu Jua Kali, mwanafamilia kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Mbona kinyonge sana, uko vipi?
Niko poa kabisa.
Ehe. Mambo ni moto.
Mambo ni safi kabisa.
Mambo ni bam bam.
Mambo ni bam bam kama jua kali unavyoliona.
Okay, bana tunakuona kule kwenye Jua Kali bana, aise uko pale na Eliudi aka nani sijui mnazidi kusongesha bana Anganile, tuanzie hapa nafasi ya kuingia kwenye Jua Kali kwanza yani ilikuwaje kwaje mpaka tukakuona kwenye Jua Kali pia?
Kwa kweli kwangu ni story ndefu. Mimi kutokea Jua Kali nilienda kwenye audition ya Lamata. Lamata Village ilikuwa mwezi wa pili mwaka jana 2023. Alitangaza kwamba kuna audition ya wasanii. Nikawa nimeenda. Nilipoenda pale nikawa na namba kubwa kidogo. Ilipofika nafasi yangu nikaenda nikaonesha kitu. Nadhani majaji wakaniona kama nina kitu. Wakaamua kunichagua, nikawa wa kwanza kutoka kwenye hilo audition. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ndio nimetokea hapo.
Okay, na kuingia katika familia ile ya Kinyakyusa, kwamba ulikuwa unaongea Kinyakyusa, rafiki Kinyakyusa sana ama ilikuwaje kwaje ukapangwa katika familia ile ya kina Diba?
Nadhani nilionwa kwenye ile audition. Niliongea Kilugha. Nadhani pale ndio nilipoona kama nafaa kwenye familia kina Diba.
Okay, zile kauli za mjomba anaitwa na mjomba Lusajo ni nani crush sana wewe pamoja na Aganile sijui ya Chiche anawa crush sana hivyo. Kauli zile pale kwako huwa zinakuumiza ama zina vipi?
Amna, huwa haziniumizi. Na fly kwanza mjomba wetu akiwa anaongea vile kwa sababu ni kama anatufundisha.
Maana ukiongea nasema kelele mwenyewe hujaolewa wala hujaleta mume hapa.
Kwa hicho mimi akiniumizi, yani nafurahi kwamba mjomba wangu anapenda nijirekebishe na mimi nipate mwenza, lakini sasa mimi tatizo nasubiri mzungu ndio maana nachelewa kuolewa.
Ah, unasubiri mzungu.
Nasubiri mzungu. Mimi Mtanzania hapana.
Sawa. Sawa. Sasa kwenye anatoka au? Okay. Sawa, tupo kwenye Jua Kali na tunafanya vizuri sana. Mashabiki wamekupokeaje?
Nashukuru Mungu, mashabiki wamenipokea vizuri sana sana. Namshukuru sana director wangu. Ndio, namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru na director kwa kuniona na kwa kuona kipaji changu. Majaji pia nawashukuru. Na pia kwenye Jua Kali nilivyoingia wamenipokea vizuri. Nashukuru sana mashabiki kwa kunipenda, kwa kupenda kazi yangu. Mungu awabariki. Yeah.
Hivi ndoa ya Diba tunayo kweli?
Ndoa kweli kitendawili. Mimi mwenyewe sina uhakika.
Hauna uhakika wa ndoa?
Uhakika sina. Tusubiri tu tuone.
Sawa, neno lolote kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana na wazidi kunitag kwenye akaunti yangu. Natumia jina Bupe wa Jua Kali, TikTok Bupe wa Jua Kali, Instagram Bupe wa Jua Kali, unanipata hapo.
Sawa, tunashukuru sana.
Amina, amina.